Maradhi tumeumbiwa binadamu, kila mmoja kupata maradhi ni jambo la kawaida sana na ni sehemu mojawapo ya kuonyesha tuko hai. Sasa tunafahamu kwamba moja kati ya kitu ambacho kimejitokeza hivi karibuni na kumekuwa na mawazo, I mean maneno mengi, lakini pia watu wengine wameumia, wengi wameumia ni juu ya hali ya Mbosso kubadilika na kupata shida kidogo. Alipata shida ya afya na aliposti mwenyewe siku iliyopita hivi, ni siku kama mbili zimepita, Mbosso aliweka wazi na kuandika ujumbe mrefu sana juu ya afya yake na kile ambacho kinaendelea. Alishuti kipande cha video akiwa JKCI pale idara ama kitengo cha moyo pale Jakaya Kikwete Muhimbili Hospital, na aliandika kwa urefu sana. Sasa Diamond Platnumz ni miongoni mwa watu ambao walienda akiwa na Zuchu na watu wengi sana kibao walienda kumjulia hali, na Mbosso ameonyesha dhahiri kwamba anashukuru. Tunafahamu kwamba mpaka sasa Mbosso bado si msanii wa WCB, ingawa kuna mazungumzo ambayo yanaendelea. Sasa nikurejeshe nyuma kwenye posti ambayo aliiweka Mbosso ya video ambayo inamuonyesha kabisa hakuwa sawa, na alichokiandika ni hiki. Anasema mnamo tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2024 nilipata nafasi ya kushiriki kwenye zoezi la kupimaji wa afya ya moyo iliyofanyika katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete JKCI Kawe jijini Dar es Salaam. Zoezi hili liliandaliwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa ushirikiano na taasisi ya JKCI na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA na Tanzania Film Board, ikilenga kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kufuatilia hali ya afya ya moyo na kuzuia magonjwa yasiyoweza kuzuilika. Anasema kupitia zoezi hili iligundulika nina shida ya moyo ambayo nilizaliwa nayo. Kitaalam niliambiwa ni shida ya umeme wa moyo ambayo taasisi ya JKCI wakishirikiana na BASATA waliahidi kunisaidia na kupona kabisa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Anasema siku ya juzi kuja jana nilikuwa na masaa 12 hadi kutimia 24 yenye hofu kubwa kwangu ambayo yameleta matokeo ya furaha na amani ya milele kwangu, familia yangu na kwa mashabiki wangu wote wa muziki wangu. Nilipata nafasi ya kutibiwa na madaktari bingwa kabisa wa masuala ya moyo kutokea nchini Misri na sambamba na madaktari kutoka nyumbani hapa hapa Tanzania ndani ya lisali moja tu na kila kitu kukamilika. Kwa sasa kijana wenu nimepona kabisa ugonjwa wa moyo uliokuwa unanisumbua kwa kipindi cha miaka yote, na jana jioni nimeruhusiwa kuendelea na mapumziko nyumbani, na baada ya wiki moja nitaweza kuendelea na majukumu yangu ya kila siku. Shukrani zangu nyingi za dhati zikufikie popote ulipo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Asante sana mama yangu, chini ya utawala wako yamewezekana mambo ambayo niliaminishwa hayatawezekana hadi niende India. Asante sana mama, kijana wako sasa ni mwenye afya iliyo ngangari, na nakuahidi nitashikamana na wewe mkoa kwa wilaya, vijiji kwa vitongoji, kuhakikisha natangaza sifa za utendaji wako wa kazi. Asante sana katibu mtendaji wa BASATA Dr. K Mapana, Kedmon Mapana huyu. Mchango wako ni mkubwa sana kwa kufanikisha hili. Shukrani zangu zikufikie mkurugenzi mkuu wa JKCI Dr. Peter Kisenge kwa kuwa na mimi bega kwa bega kuhakikisha natibiwa vizuri na kupona kabisa. Wewe sambamba na madaktari na wauguzi wote wa Jakaya Kikwete Muhimbili, mlifanya hospitali nipaone tu kama niko nyumbani. Asanteni sana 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 mashabiki zangu wote kwa dua zenu. Sasa nimepona na kazi inaiendelee. Watu wengi sana walidondoka na comments hapa, inaonyesha dhahiri kabisa ni kwa kiasi gani walifurahishwa na ujumbe, akiwa Professor J akisema Mungu ni mwema sana kila wakati, stay strong mwanangu. Divoice akaja kumwambia kwamba usijali, nitakuletea ndizi za Bukoba. Mwingine akasema dada, I said pole sana, alhamdulillah. Hiyo ni Chino. DJLB welcome back brother, na watu kibao sana. Esma Platnumz anasema Mungu ni mwema sana Mbosso, ushauri wangu ule ule uzingatie.
Basi ambao walimpa, nadhani kuna ushauri ambao walizungumza naye, alimwelekeza ni kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya. As a family tunafahamu wanazungumza mengi sana. Sasa mara baada ya ujumbe huo wa Mbosso ambao alionyesha dhahiri kabisa kwa namna moja ama nyingine amefurahi kuona watu wameenda kumtembelea na kumuona na ameruhusiwa kwenda kupumzika nyumbani. Basi Diamond Platnumz ni miongoni mwa watu ambao kama nilivyokujulisha aliongozana na Zuchu kwenda kumcheki Mbosso. Sasa ujumbe aliouandika Diamond Platnumz ni huu hapa mara baada ya kumuona Mbosso. Alisema inshallah Mwenyezi Mungu atakuponya, anakuponyesha na kukurejesha kwenye kazi mapema. You know I got too much love for you my young brother. Wewe sio tu Wasafi bali ni the Nyanges and you will always be my favorite young brother. Hapa ujumbe mzito sana ambao ameandika Diamond Platnumz ni mzito mno. Amesema inshallah Mwenyezi Mungu atakuponyesha na kukurejesha kwenye kazi mapema sana. Sasa hapa alipoandika kimombo ndo nataka nikufasirie ndugu yangu alichokimaanisha, ndo utajua ni ujumbe mzito sana. Anasema unafahamu ni kwa kiasi gani nina upendo mkubwa sana kwako mdogo wangu. Wewe sio tu Wasafi bali ni familia ya Nyange kabisa, na siku zote utakuwa mdogo wangu pendwa kabisa. Umeona, yani kwamba yeye si kwenye upande wa sanaa peke yake, bali atazidi kuwa mdogo wake pendwa kabisa, kwamba ni miongoni mwa wadogo katika wadogo zake anaowapenda, basi Mbosso ni mdogo wake anayempenda vibaya mno. Ni ujumbe ambao kiukweli Diamond Platnumz ameonyesha kwa kiasi gani anathamini, anajali na anapenda furaha ya mdogo wake Mbosso. Mbosso ni miongoni mwa wasanii ambao hana matatizo na wasanii wenzie, na ni mtu ambaye hata kukiwa na beef hivi zinatengenezwa huwa anaziondoa haraka sana. Si mtu wa kiki pia, ni mtu ambaye anaacha mziki wake uzungumze, ni mtu ambaye ameamua kuhudumia taifa la Tanzania kupitia career ambayo ameichukua yeye ya muziki. Ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine ameamua kuishi maisha yake vile ambavyo anatakiwa binadamu mwingine yeyote wa kawaida ayaishi. Ni miongoni mwa watu ambao kiuhalisia hana shida na watu wengine. Yaani tukizungumza vijana ambao hawana shida, basi Mbosso ni mmoja wapo. Yaani huwezi kuacha kumtaja msanii Mbosso. Ni dhahiri na ni wazi kabisa kwamba furaha ya Watanzania wengi ni pale ambapo wameshuhudia Mbosso amerejea na ameandika ujumbe kwamba ameshapona. Na kumbuka ni mmoja ya viongozi wa familia kwa sababu ni baba wa watoto, lakini pia ni miongoni mwa wanaume ambao hawapendi kuona mtu anajisikia vibaya, lakini pia wao wenyewe kujua wanajisikia vibaya. Kuthibitisha hilo, Queen Darleen alizungumza kwamba anajua kwamba Mbosso akiumia ni mtu ambaye hapendi watu wengine wajue kwamba anaumia ama wafahamu kwamba anapitia hali ngumu. So ukiona mpaka ameenda kulazwa na amepitia hayo matibabu ambayo ameyapitia, si kitu kidogo na si jambo dogo hata kidogo. Hata mimi naungana na watu wengi ambao wanamtakia mema Mbosso. Kila la heri bro, Mwenyezi Mungu akujalie afya na urejee katika majukumu yako kama ilivyokuwa awali. Moja kati ya kitu ninachokipenda zaidi kwako ni aina ya maisha ambayo umeyachagua na kuishi maisha yako ya upendo na kila mtu, haijalishi upo kundi gani. Kila la heri na Mwenyezi Mungu aendelee kuwa nawe mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana hapa hapa. Hii ni Hatua TV with you everywhere.